Utukufu wa mtoto wa Mungu haupo kwenye kuepuka matatizo na kuyakimbia. Utukufu wa mtoto wa Mungu uko kwenye kuyakabili matatizo na kuyatatua, na anavyoyatatua anakuja kuwa majibu kwa wengine ambao wanapita kwenye hali hiyo hiyo ambayo aliwahi kuipita. Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 3. Mungu anakusaidia kutoka kwenye changamoto, na unapotoka kwenye ile changamoto anategemea ukawe msaada kwa wengine wanakopita hapo ambako wewe ulishapita. Kupita ni kuzuri sana, kwa sababu ukishapita mahali unakuwa na uzoefu. Ukishakuwa na uzoefu tunasema una hekima. Kuna tofauti kati ya nimefundisha mara kadhaa, sio nafikiri kwa watendakazi, kati ya hekima na ufunuo. Unapopata ufunuo wa neno ukaufanyia kazi ukakupa matokeo mara kadhaa, sio tu mara moja, mara kadhaa, tunasema una hekima kwenye hilo jambo. Unapoelewa kitu kwenye Biblia kikafurahisha, kikakubariki, ukajisikia vizuri sana, tunasema umepata ufunuo. Unapokiingiza kwenye matendo kikakupa matokeo, sasa wewe hatusemi umepata tu ufunuo, ulipata ufunuo na huo ufunuo ukajaribiwa. Neno la Mungu tunasema ni fedha iliyojaribiwa karibuni. Neno karibuni Kiingereza ni refining pot. Refining pot ni vingu fulani ambavyo vilikuwa vina joto ambalo linaweza kukipika chuma vizuri kikatengenezwa kwa matumizi ambayo yalikuwa yanahitajika. Is a refining pot. Manake neno la Mungu limeingizwa kabisa kwenye chungu likapikwa mle, alafu likathibitishwa kwamba ni kweli. It's not a fact. The word of God is truth. Neno la Mungu ni kweli isiyobadilishwa na mazingira yote. Vivyo hivyo pia, kama neno la Mungu ni fedha iliyojaribiwa karibuni, Biblia inasema kwamba limesafishwa mara saba. Unajua nini maana kusafishwa mara saba? Ni sawa na dhahabu ikichukuliwa na kuwa katika mazingira fulani imekakaa sio nzuri sana, dhahabu inaingizwa kwenye centigrade kadhaa, inaanza kuyeyuka. Kadiri inavyozidi kuyeyuka, kadiri una subject kwenye joto kali, ndivyo ambavyo ile dhahabu inazidi kung'aa zaidi. Kwa hiyo ukuu wa dhahabu, utukufu wa dhahabu unaamuliwa na uwezo wa dhahabu kuingia kwenye moto mkali alafu kang'aa zaidi. Na nafikiri ndio level nzuri ya mtoto wa Mungu anapoingia kwenye jambo ambalo halieleweki, na baada ya kutoka pale anang'aa. Maana yake changamoto hainiachi kama nilivyokuwa. Sio kwenye negative time, sio kwamba imeniharibu, imenifanya nimwache Mungu kama wengi waliookoka wanavyofanya. Ikipita changamoto tu ndogo, unamwona tayari ametoka kwenye mstari, tayari sasa hapo unaanza kusukuma, hata unaanza kumsukuma na Mungu. Watu wa Mungu sio rahisi hivi. This life is not for cheap people. Maisha haya sio kwa ajili ya watu wa laini wa laini. Sipende kwa mtu wa staili hiyo. Nafikiri hakuna jambo jema limetokea kwenye jambo jema. Kila jambo jema limetokea kwenye jambo baya. Nilisema jana, ni sentensi ngumu kidogo, lakini lazima uielewe kwa namna hiyo. Ukiwa ni mtu fulani mrahisi sana, ambao unatupwa kirahisi, unagongwa kirahisi, unatoka kwenye mstari kirahisi, ujue kuna utukufu fulani unaokosa wa kesho yako ya baraka. Kwa lazima ukubaliane na mambo yanapokuja, usiangalie nyuma, yaangalie uso kwa uso. Siku zote tatizo ukilipa mgongo limekushinda na litakudhuru, lakini liangalie uso kwa uso. Wananifurahishaga wale watu ambao wanaenda kwenye zoo. Nani ananielewa vizuri? Kuna siku nilikuwa naangalia ka clip fulani kalinichekesha sana cha hizi mbuga za wanyama. Sasa kuna brother mmoja wanakaga kwenye yale magari yale yanayoendaga mbugani, kuna kieneo mbele ya gari, kuna sehemu ya kukaa kwa wale watu wenye uzoefu na mbuga. Kwa wanakaga pale kwa ajili ya kupiga picha na kwa ajili ya kuelekeza watu. So hiyo ndugu siku moja akiwa amekaa pale akawa anapiga picha, wanawasiliana na mwenzake. Kumbe simba amekaa hapo pembeni. Simba anamwangalia. Sasa yule ndugu akageuka akamwangalia simba. Wakaangaliana mpaka simba akaondoka. Kaangaliana tu. Kwa sababu ukikosea mahesabu anakuchukua. Yaani tingishika tu, ukizimia ndo anakuchukua. Ukianguka kutokea pale ndo anakuchukua. Yaani chochote ambacho utakifanya ambacho sio sahihi pale, Kinakufanya unakuwa kitoweo. Kwa yule ndugu akamwangalia usoni, wakaangaliana mpaka simba akaondoka. Kwenye maisha ukiona tatizo limekutokea liko hapo, liangalie mpaka liondoke lenyewe. Ukilipa tu mgongo la kuchukua. Sema amen. Amen. Ni muhimu sana. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 6 nikasema hivi, Mungu aliyesema nuru ing'ae tokea gizani. Mungu mwenyewe alisema nuru ing'ae tokea gizani. Kwa maana yake nuru inang'aa kutoka gizani. Nikasema jana haikuanza nuru, lilianza giza kwanza, ndo Mungu akasema iwe nuru. Kwa hiyo nikasema jana ya kwamba latangulia tatizo kabla ya utukufu. Kwa hiyo latangulia kwanza tatizo ndo utukufu nakuja. Kwa hiyo sio cheap sana, usiwe mwepesi mno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, inasema roho ya mtu ustahimili udhaifu wake. Mmekusoma mstari Mithali sura ya 18 mstari wa 14. Naomba nikupe siri ya tofauti hapo. Mithali sura ya 18 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, inasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani aweze kuistahimili? Kuna mtu ambaye anaweza kuchukuliwa na udhaifu au na ugonjwa ndani ya wiki moja amemzika. Ila kuna mtu anakaa na changamoto ile ile miaka 20 na yupo. Kuna mtu akienda hospitalini kwenda kupima ukimwi, akiambiwa una kwa mfano daktari tu aseme una tayari kaanguka kazimia. Inabidi una, hajasema kwamba una HIV nini negative, amesema tu una, jamaa tayari kashazimia, inabidi mwekee maji kwanza afuke, mwache aende nyumbani kwanza, alafu akirudi ndo mwambie. Kuna watu kama hao. Kuna watu ambao ukimwambia sasa hivi una HIV positive, yani anakuwa kama mtu uliokatwa, ananyauka sekunde hiyo hiyo, na by the time ndani ya siku 3 mwili wake utakuwa umeisha wote. Ila kuna mtu akiambiwa una HIV positive, sema kwa hiyo tufanyaje? Kwa mbinu za kunisaidia kuishi ni zipi? Wale watu nashangaa wanamaliza miaka 50 wapo. Na kuna mtu mwingine anachukuliwa kwa mwezi mmoja ameshaisha na mnamzika. Roho ya mtu stahimili udhaifu wake. Kwenye haya maisha kuna roho zingine ambazo ni ngumu. Yaani unavyoiambia tatizo ni kama haijasense tatizo. Na kuna watu wengine ambao hata kama kinusa anaanza kuondoka. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, maana itaweza kustahimili changamoto yake. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu aweke nguvu ndani yako ambayo haitatikiswa na changamoto yote. Sema amen.